Nĩ anyũrũrĩtie ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na mũbango ũrĩa ũrĩ na kĩene gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Akĩaria mwena wa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega, President augĩte ũrĩa ũngĩrarĩ mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ nĩ ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga, akiuga arĩa rĩu marĩ ho nĩ andũ matangĩmũguoyohithia.
Kuna majamaa pale wanatuambia mambo ya shares, ati serikali shares, huyu wako naye, huyu hana shares, ule hana shares. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, hatutaki siasa ya ubaguzi. Siasa ya ukabila na chuki haina nafasi katika Kenya. Mimi nataka niwaambie wakati huu ni wakati wa viongozi kuungana, tufanye kazi ya hawa wananchi. Hawa wananchi wako na akili, wanajua ni nani anafanya kazi, ni nani wa porojo, ni nani wa ukabila. Ni kweli ama si kweli? Si mtihani iko 2027? Wenye kusahihisha mtihani 2027 si ni nyinyi? Si mnajua nyinyi ndio mtasahihisha ya MCA? Si nyinyi ndio mtachagua mbunge? Si nyinyi ndio mtachagua governor? Si nyinyi ndio mtakuwa rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnapima kiongozi, mnapima na kazi ama na sura? Mnapima na kazi ama ukabila? Mnapima na kazi ama chuki? Si mnapima na kazi? Yule mtu amefanya kazi, si mnampatia nafasi? Wa chuki si mnampeleka nyumbani? Wa ukabila si mnampeleka nyumbani? Ule wa kugawanya watu si mnampeleka nyumbani? Ama ni aje watu wa Kakamega? Kwa hivyo mimi nawaambia hawa watu, tulizeni boli, mambo bado. Watulize boli, mambo bado. Mambo ni 2027. Unajua zamani tumekuwa na siasa ya watu kugawanyana. Ndio mimi nikaketi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nikamwambia mzee ya kwamba hakuna haja ya kugawanya nchi. Huyo mzee akawa ni mtu wa heshima sana. Tunaelewana jameni? Huyo mzee Mungu amlaze mahali pema peponi, si ndio jameni? Ndio nikashirikiana na yeye tukasema tuunganishe taifa letu la Kenya, tuondoe siasa ya mirengo, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuunganishe Wakenya, tupange miradi ya maendeleo ya Kenya nzima, tupange mabarabara, tuunganishe stima, tuwe na masoko, tuwe na mahospitali katika Kenya mzima. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega kwa heshima, mkubali tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Watu wa Kakamega, mnakubali tuungane ama mnasema tuendelee na kutengana? Mnasema tuungane? Kakamega tuungane? Wale wanasema tuungane nione kwa mikono jameni, wale wanasema tuungane. Bwana, sijui kama tunaelewana. Hii siasa ingine kidogo kidogo hii ya uchuki na ukabila, mambo ya migawanyiko na mambo ya kubaguzi, hiyo ndio siasa inarudisha taifa letu la Kenya nyuma. Na ndio mimi nataka niwaambie, unajua vile tulikubaliana tukatengeneza serikali ya broad based. Si mnajua tunasimama leo hapa pamoja. Si hapa kuna Mheshimiwa Oparanya, si hapa kuna Baraza, si hapa kuna Mudavadi, si hapa kuna Mweta, si hapa kuna Elsie, si hapa kuna Ikana. Mimi nawauliza nyinyi, si sisi wote leo tumesimama hapa? Sisi wote leo tumesimama hapa, wale wa Azimio, wale wa Kenya Kwanza, sasa wote tumeungana ndani ya broad base. Mimi nawauliza ndugu zangu, mnataka tukae kwa pamoja hivi ndio tupange mambo ya maendeleo ya Kakamega isonge mbele? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, ndio tujenge barabara zenu, tuunganishe nyinyi stima, tujenge stadium, tujenge hospitali.
Mũbango-inĩ wa thirikari wa.